Nimalizie kwa kusema kamati ya uongozi ya taifa kama ilivyoagizwa na Halmashauri Kuu ya Taifa ya ACT Wazalendo tayari imewasilisha barua rasmi za maombi ya kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi ili kuwaeleza kuhusu azimio la Halmashauri Kuu na azma yetu kwamba tusipoona hatua wala hatutanii. Maana kuna watu huko wanasema kwamba hawa wanatishia tu. Hatuwezi kufanya mchezo wa kuigiza kwenye swala linalohusu maisha ya watu na hatima ya nchi. Sababu kama nilivyosema, haya yasipotekelezwa 2025 tunaenda kushuhudia yale yale yaliyopita. Sisi hatuwezi kukubali kuwa sehemu ya hayo. Kwa hivyo tumeshapeleka barua rasmi kuomba miadi ili kwenda kueleza kuhusu azimio hili. Sisi kama ACT Wazalendo tumeshatekeleza wajibu wetu wote na tumevumilia miaka 4 yote hii. Sasa tunataka kuona dhamira ya upande wa pili. Na kabla sijakupeni fursa, niliona itakuwa si sawa sawa, sababu watu wamezungumza sana kwenye katiba, tuwaeleze kwamba haya tunayozungumza yanahusu katiba. Ibara ya 9 ya katiba ya Zanzibar, kwenye ibara ya 2A ya ibara hiyo ya 9 inasema mamlaka ya kuendesha nchi ni ya wananchi wenyewe, ambapo nguvu na uwezo wote wa serikali kufuatana na katiba utatoka kwa wananchi wenyewe. Ndio yale tuliyohoji kwamba ukituambia katiba, hawa waliowekwa madarakani wanazijua kura zao zilihesabiwa? Sababu katiba inataka serikali na vyombo vyake vyote vipate uhalali kutoka kwa wananchi wenyewe. Hilo ni 9(2)a. Lakini ibara ya 9 ibara ndogo ya 3 ndio nataka kufungia hiyo, inasema muundo wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar utakuwa wa umoja wa kitaifa na utendaji wa kazi zake utafanywa katika utaratibu utakaohakikisha kuendelezwa kwa umoja nchini na lengo la kufikia demokrasia. Hivyo ndo katiba yetu inavyosema. Sio serikali moja kitaifa kugawana vyeo, imewekewa malengo ndani ya katiba kwamba lengo la kwanza kufikia umoja, haya tuliyoyasema haya ya kunyimwa watu haki zao hayatufikishi katika umoja. Na la pili kufikia demokrasia. Hatuwezi kufikia demokrasia kwamba bado tunafuga mifumo ambayo inakwenda kuvuruga chaguzi kama ilivyofanyika huko nyuma. Kwa hivyo baada ya kusema haya, nimesema tumeona wananchi tuwaeleze, wajue. Kama nilivyosema, tumeshachukua hatua za kupeleka barua na tukiona mazungumzo yetu hayo ndio yatakayoamua, kwa sababu aliopewa mamlaka na azimio la halmashauri kuu kufanya uamuzi wa tarehe ipi tunajiondoa ikiwa hatukuridhika ni kamati ya uongozi ya taifa ya chama chetu. Kwa hivyo azimio limeshapita, wala hatuhitaji kurudi tena katika vikao, ni kamati ya uongozi itakwenda kuamua. Kwa hiyo tumeomba miadi za kukutana na marais hao wawili. Mazungumzo hayo yatatuonesha kwamba tunaanza hatua za kutekeleza, ama tukiona maneno tu kila siku, basi sisi tutatusamehe, tutawaachia waendelee kuandaa uchafuzi wao wenyewe. Sisi tutakwenda kutafuta umoja wa kitaifa nje ya serikali ya umoja wa kitaifa kama hatuwezi kuupata ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 za Samia.